Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yaani kanikimbia, mlango kafunga na simu kazima. Hivi kweli sawa? Mbona nashindwa kuwa mwaminifu kwa kitu kidogo? Pesa ndogo inamtoa uaminifu kabisa. Yaani kashani kwanza na kaniharibia siku. Yaani watu wengine imeumbwa kwa ajili ya kuharibia siku wenzio kabisa. Haya ni makwazo kabisa ambayo yani hata sikutegemea. Mtu anaondokaje na pesa yangu? Kila siku kesho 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 kutwa. Unakuja umkuti ni nini anachonitafuta? Ukiongea oh, watoto wa fulani wana mdomo. Wana mdomo, kumbe maneno anayataka yeye mwenyewe. Hivi angekuwa mwaminifu siku zote nimemvumilia. Ajinaida ameshindwa kutimiza ahadi yake. Yuko kama misukule mijitu mingine. Yaani hela ndogo inamtoa uaminifu kabisa. Yaani anaonekana ametoka asubuhi asubuhi sana kafagia mataka kayaacha hapa mlangoni. Kweli kudaiwa kubaya. Mpaka uchafu nashindwa kuzoa.
Nitakuja siku lini, tutapigiana simu tutawasiliana.
Maana ukionekana hivi mpaka hivi.
Usijali, tutapeana miongozo vizuri.
Basi shoga yangu ujege usinitupe.
Usiogope mpenzi.
Mimi shoga yangu hata sifiki mbali, naishi hapa hapa. Lini tena?
Nitakuja usijali. Kama sitokuja tutawasiliana.
Shoga yangu. Poa shoga yangu.
Ngoja nimwahi shemeji pale.
Hapo basi nipike pike hapa.
Ah, salimia watoto.
Ah, shoga yangu.
Shem.
Ndio samani, mama.
Oh, umependeza amazing. Ah, unajua kutupia shemeji.
Mambo za kako.
Umependeza. Sema ameniruhusu.
Nakuzimke na yeye.
Hapo tena ulipo nataka niliongee hilo hilo.
Wewe naye ukosagi sababu. Kakuuzi nini?
Ujue mimi napenda kuheshima. Ujue heshima, mtu anapokuwa anakupa heshima na umrudishie heshima yake. Hivi mume wako ananichukuliaje?
Kuhusu nini tena?
Ananichukulia mikolo au? Kwa sababu juzi tumeonana mimi na yeye, tulikuwa tumeongea mchakato wa hela. Unaona bwana? Na mimi nilikuwa na shida na hela kweli kweli. Tena nimwambie nimetoka mtaa wa pili huko, mambo yangu yakawa yameenda tofauti. Baada ya kuwa naye yeye nikampanga. Nikamwambia basi fanya hivyo ili uweze mimi kunisaidia mambo yangu ya mazingira ya kifedha ili mambo yaende sawa. Kuna hela kanipa ndogo tu. Kanipa mimi 10,000 pale. Oh, masa ile mambo hayajakaa sawa, lakini nenda zangu katika mishemishe mambo yakiwa vizuri.
Kweli?
Kabla ya mambo yote nitakupigia simu ili tuonane nikukabidhi huo mchakato wa hela. Kapotea. Sijamuona wala simu yake wala yeye. Hivi ananichukuliaje mimi?
Wewe subiri kwanza na utakuwa umeelewa unaongea mambo gani sasa hapo mabaya.
Hebu nisikie.
Kwa nini? Kwa nini niambie?
Mimi ninakupa malalamiko wewe kwa sababu nyinyi mwili huu mmoja.
Sawa.
Sawa bwana? Yeye mimi asinifanye mtoto mdogo. Sawa? Atambue kwamba yeye ni mpangaji, mimi namstai sana pale. Kuna mengi tu ambayo mimi sometimes anapungukiwa kodi yule. Mimi nambembelezea.
Sawa, mtu kwenye point.
Yeye ananidanganya kwa sababu alisema ataniletea hiyo hela. Alilipa 100, kulipa 10,000. Akulipa 10,000 yeye yule.
Sasa hela. Jamani, tambua tabia ni ngumu.
Kama hali ni ngumu basi muame. Kama mnashindwa kulipa kodi kwa sababu yeye alinipa 10,000. Ile 10,000 nimepokea, sio kwamba labda nilikuwa sina hela. Hela mimi ninayo sana. Wewe unachukulia vipi? Muda wote mimi nalewa, unajua tumia shilingi ngapi? Ni hivi. Aliniambia atanitumia hela iliyobaki. Na nikamwambia fanya juu chini unipe. Unaona? Hizo zote hela hizo.
Hela gani?
Unanisikia bwana? Sasa hawezi akanidanganya mimi akaniambia atanipigia simu hapo anitumie hela kwa kutumia hela.
Atakupigia basi au
Anipigie vipi? Siku ya ngapi? Sikiza kwanza wewe jamii, mwe mtoto mzuri. Mimi kuangalia watu masiara ya Mungu. Unajua vipi muda mrefu. Kuona mimi moyo wangu ni ding dong ding dong, ndio mtu anataka kufungua mlango wake ya Mungu, yani sio ndio point yenyewe.
yaani tuende kwenye point.
Sikiza. Wewe fanya kitu kimoja, fanya maamuzi. Mume wako bwana ana hela, yule mgaigai. Tena mimi najua siri zake kibao.
Yaani semeji, kukuheshimu kote kule.
Ndio napenda hapo.
Leo ndo anitamkia maneno mimi.
Ndio maana tunaheshimiana, tunataka tuongeze uheshima ndani kwa ndani. Wewe fanya mchakato mmoja. Wewe mtoto mzuri. Tudili mimi na wewe Jemima, mimi ni samboi, mimi na kila kitu. Nyumba kama ile pale wazazi wangu wameniachia, unakaa bila kulipa kodi.
Sasa nyumba yenyewe kumbe umeacha ya uishi. Ingekuwa kwako utakuwa ujenge
Sasa si ndio ya kwangu, kwani wale si wazazi wangu?
Una ndugu zako kibao, si mtagawana hizo nyumba siri.
Tugawane vipi? Mimi ndio kila kitu bwana wewe.
Aya.
Sikiliza, mimi nikupanga bandiko. Unapiga teke kukula hela mtoto mzuri kama wewe, unashindwa kunielewa. Achana naye. Mimi kila kitu nitakuweka sawa. Kama nyumba ile pale utakaa free.
Ah.
Bure.
Sitaki.
Sikiliza basi.
Nipate hela tutalipa. Ah.
Eh?
Shida.
Ah! Hivi kweli unapiga teke kukula hela kweli?
Sikiliza nikwambie, nishakwambia.
Kwa kwangu nini ambacho wewe unaona mimi nashindwa kukifanya?
Msimamo wangu ni ule ule, nabaki kuwa pale pale. Na nitabaki kuwa pale pale siku zote. Nampenda, nampenda Niko.
Ha!
Ndio.
Nampenda Niko. Niko mwenyewe tu, Niko najua siri zake kibao. Yule ni mgaigai mkubwa tu.
Hiyo mimi sitaki kujua.
Unahangaika vipi na mwanamume?
Na usitaki kuvuka mipaka. Usitaki kuvuka mipaka kabisa.
Basi fanya kitu kimoja, mimi niko tayari kwa spare time.
Ah.
Wewe mbona makini wewe mbona unashindwa kunielewa? Siri yetu mimi na wewe.
Wewe kuna siri ya watu wawili duniani? Kuna siri ya watu wawili? Siri ya kwako mwenyewe, mkishakuwa wawili yani siri sio siri tena.
Tunakosea mdomo. Kwa hiyo utakunyelewa.
Wewe nesi ushazidi ulevi kila siku pombe, hebu toka hapa.
Wewe kwambie. Mimi nimekwambia kitu kimoja, kodi nitamaliza mimi.
Nimekwambia hivi sitaki.
Hautaki?
Ndio.
Hivi uko serious bwana sikusikia.
Ah.
Fanya hivi.
Hivi kuna nini?
Unakusukuma nini je?
Ah, ongeza. Mimi ni mke wa mtu, unatambua hilo?
Una plate namba bwana wewe bwana, mbona unakuwa vitu vingine unataka kuja.
Hiyo haihusiani, niwe na plate number, niwe na sina pesa, sina nini haihusiani, lakini sasa mimi ni mke wa mtu. Hakuwezi kunitongoza tu kwa sababu pesa mume wangu kashindwa kulipa kodi.
Unajifanya mjanja?
Ah.
Unajifanya mjanja?
Mume wangu atalipa tu.
Mume wako gani bwana hana hela, maskini mkubwa tu yule.
Sawa.
Sikiliza dili na mimi wewe.
Achana na mimi.
Basi amini. Baba.
Sawa.
Kwa lazima. Tokeni. Na kakaa tu hela hamna. Hebu nashangaa mimi nampanga hapa vipi? Tulia hapa na handsome boy wewe. Nikupe maisha. Unashangaa shangaa. Wewe nani? Jemima.
Vipi mwanangu? Poa kama kawaida.
Mwanangu unajua hapo nini mwanangu?
Kuja Tanga hapa tuna hii.
Ah, mwanangu kitambo. Ala umetulia mwanangu.
Tulia mwanangu, nilikuwa zangu mtandaoni, unajua tena kiganjani. Wewe mwanangu jipanga.
Kama mwanangu.
Una wakati ile. Unaile mwanangu unanawili mwanangu, uliompata mwanangu sio poa.
Ah, umeanza mwanangu, mimi na mwanangu aliyenyewe naiona hii.
Ah, usi unaonekana blaza.
Ah, sio kweli mwanangu, sema jipange mwanangu.
Mwanangu nimekaa mwanangu, nilikuwa na vitu zangu mtandaoni, unajua bwana watu wazito huko eh.
Ah.
Mwanangu
Blaza yupo mwanangu, yupo mtaani, si unajua sasa hivi harakati nyingi za kodiom night nini ile kama kibao.
mimi zako mpaka leo bado hajanipaga hela yangu.
Kwa toka kipindi kile mwanangu bado hajakulipaga tu.
Mimi mwanangu hata sijui nifanyaje sasa hivi mwanangu. Unajua hata kwenye ubinadamu sasa ubinadamu wewe ushapitiliza kabisa.
Kwa mbona mimi kashaniambia kwamba kashamaliza madeni ya watu wote.
Ah.
Adaiwi.
Dai hela yangu mpaka leo hapa. Ah. Na unaenda kuisha mwaka na nusu ushapita.
Kwa blaza anadanganya si.
Na simu yangu hapatikani. Yaani kasio kani blacklist yule mjomba.
Jamii nazidi kuchanganyikiwa mwanangu.
Maana kila nikipiga simu haipatikani. Kila nikipiga simu haipatikani. Labda jaribu kumpigia kwenye simu yako tu.
Mimi mwanangu salio hapa sina. Sina salio kwenye simu yangu. Ndio mwanangu mpaka anachoka ujue. Sababu ameniambia kwamba ameshalipa, afu dakika ya mwisho kama nakutana na wewe ananiambia bado.
Kwa hivyo mwanangu, njia zako umeosha.
Mimi kwenye simu hapatikani.
Simu yangu hapatikani kabisa, simu kaniblock, mara hapatikani, ukimpigia muda wote hapatikani. Labda ujaribu kumpigia wewe, labda tuone kama ataangalia.
Mimi hapa sina salio mwanangu. Sasa salio mwanangu, napiga mimi sina wangu.
Babako mzee. Ndio hivyo mwanangu.
Sasa mwanangu sasa unajua mpaka sielewi kwa sababu gani ameniambia kwamba kashalipa madeni ya watu wote. Alafu
Nipo wala mimi sina, ndio hivyo, yaani analetea itifaki zake za mieusi, unajua.
Ah,
sasa vipi?
Kama kawa.
Sawa.
Sana mara.
Da. Naona mmependeza kama kawaida yenu.
Unajua wewe mambo yake ya kila wakati.
Au sio?
Yaani kipenda hata siku moja.
Penda nao tena.
Mtoto mdogo wewe.
Naona una enjoy penzi.
Yeah.
Jipya la zamani hilo.
kumbe shamba kuna kazi la zamani.
Ah, mimi si nimesema tu mwanangu.
Sasa wewe mwenyewe unamjua shemeji yako, ina maana wiki zote hizi hujamzoea. Kuna siku ambayo umeshakutana naye aliyekutania. Zoea mtu.
Na utani mwingine karibu na ukweli bwana.
Sasa huyo anaweka utani wa kidole kwenye bodi ya mwanadamu. Sasa sikia. Sisi ngoja kwanza nimpeleke wife hapo kati hapa moja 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 na mbili.
Kabisa unasema nini baba? Dawa anaingia tajiri mdogo wako hapo nikivuta.
Umeona mtoto. Yaani ukiona hajawahi kuniacha salama.
Bwana mdogo wako huyo, kumsikilize.
Sawa, mizinga mizinga ndugu yangu.
Sasa jelo tu baza mdogo wako siko hewani.
Hapa sema naenda kuku, kwa hiyo kimazingira atakupa.
Piga na chenchika alimadi ya wako. Bei gani?
Mimi na 10,000 mdogo wangu. Kwa hiyo una change kama yako fresh.
Ah, inachenchika hiyo mwanangu.
Oh, una change 10,000.
Sasa mwanangu, zimeni hiyo mada kwanza. Ah, mbona mmependeza sana, mnaenda wapi?
Sema nini? Wewe kupendeza kawaida yake, sio?
Napenda nao tena.
Wewe ushawahi kumuona huyu yuko tofauti na yule?
Napenda nao tena.
Sana. Umeona yani kaanza kunipiga mizinga tokea njiani tunakuja.
Ah.
Anakula na kiuza ajabu huyu.
Kwa mimi nakupiga mizinga.
Hamna yako.
Napenda nao.
Haya bwana chef.
Wapi wangu?
Eh.
Usiwaze basi wewe kimazingira kama mji utatumbukia hapo kati.
Ya, baridi.
Moja moja.
Au si?
Kama shemeji yenu hapo muungano.
Ah.
Tawalipia, usiwaze.
Ah.
Au mtakulipia?
Yes. Bye.
Hapo shemu muda.
Poa hapo shida.
Baridi.
Baridi mwanangu.
Oh, sasa unamdai miko. Wewe unamdai. Ah, umesema bado hajakupa hata kidogo.
Hajanipata mimi.
Yesu elewi hapa kati mwanangu.
Wewe usikielewa hapo nini?
Poa, sema nini? Ngoja mimi niende kwanza mitaani.
Aida, mbona mwanangu mimi sikuelewi na wewe?
Hamna, ngoja mimi niende mitaani kwanza kidogo kuna kazi zangu. Poa, tutasomana mwana.
Baridi mwanangu.
Poa poa. Sema vipi? Hata uelewi. Ah, nini? Atajua mwenyewe mwache leo.